Hayajatoka kwenye kinywa chako, una uwezo wa kumiliki, lakini yakishatoka huna uwezo wa kumiliki tena, kwa maana yakishatoka yale maneno pengine yakaharibu, yakagombanisha, yakafitinisha. Sasa ule muharibiko unaotokea baada ya wewe kusema hilo neno, huwezi tena kuirudisha hiyo hali ikawa kama kawaida, ikawa kama haujasema. Na kwa kukumbushana, tulipokuwa tunasoma ama kusikiliza Qissatul Mi'raj, liko tukio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nalo, nalo ni la ng'ombe mkubwa anatoka kwenye tundu dogo la sindano. Yaani anaona tundu dogo ile hapo, lakini kwenye lile tundu lile kuna kitu kinatoka, anakuwa ng'ombe mkubwa. Akashangaa. Halafu yule ng'ombe alipotoka kwenye ile tundu ataka kurudi, hawezi. Kutoka aliweza, kurudi kashindwa. Akamuuliza mwalimu wake Jibril alayhi salam, ni mfano wa kitu gani? Akasema, huu ni mfano wa mtu katika umma wako, yatakallamu bikalimati, atazungumza neno tu, ye mwenyewe akijua dogo, fayandamu alaiha, anajutia lile neno alilolisema kuwa alishaanza kuvuruga, kama damu ikamwagika, kama watu tena udugu akauvunja kwa neno lake yeye tu alolitamka, ikawa watu hawaelewani. Ile hali inamuuma, anataka kuirudisha iwe kama zamani, watu wanaongea tena, lakini yeye alishatamka hilo, hawezi. Kwa hivyo tuchukue na haya kwenye mada ya mwalimu ya leo alikuwa akizungumzia hapa kuhusu maneno, kuhusu maneno tunayotamka yanajenga. Likiwa la kujenga sema, hayajengi yataleta dhara, acha, kwa sababu hiyo hali itakayokuja baadaye wewe huwezi kuidhibiti, kwenye mikono yako litakuwa limesambaa limesambaa mpaka leo sisi tunapokea, kuna maneno yanaandikwa tumeyasoma, lakini huko mengine sio sahihi, yameharibu huko nyuma. Sasa mifano hiyo ituongoze sisi unaposikia jambo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, yamtosha mtu awe anapata dhambi kusimulia kila anachosikia. Wewe ukisikia basi unatamka tu. Umepewa akili, maarifa, chuja la kusemwa. Vijana mnasema nyinyi wavulana mnakuwa na kaba. Kaba ile mtindo wa kusema mi friji langu bovu, mi friji langu bovu aligandishi. Sawa, una uwezo wa kwenda kupambana na Mwenyezi Mungu. Wafakana Allahu. Tuna ombi maalum hapa.